Nasema kati ya mwaka ambao sikutaka kuongea chochote kuhusu nchi ni mwaka huu.
Among the years that I will not like to talk anything about the country is this year.
Lakini
But
nabii hatembei kwa matakwa yake mwenyewe.
a prophet does not walk according to his own willing.
Lakini watu huwa wanasema kile Mungu anachowasemesha.
People speak what God speaks to them.
Mwaka huu ulipoanza nilisema huu ni mwaka wa kelele nyingi, si ndio eh?
When this year started, I said this is the year of a lot of noises.
Mnazisikia au hamzisikii?
You hear those noises.
Kwa hiyo kila mmoja awe makini kuchuja kelele na kuchuja ujumbe wa Mungu.
So everyone must be careful to filter out what is noise and what is the message of God.
Huu ni mwaka ambao una kelele nyingi,
This is the year with a lot of noises.
na mimi sikutamani sana kuwa sehemu ya wasemaji kwa sababu tulishasema mwanzoni.
I never desired to be among the speakers because they spoke earlier.
Lakini nazidi kusisitiza ya kwamba wale wanaoombea taifa wazidi kuomba hekima kwa viongozi wetu.
Those who pray for the nation, I want to emphasize they should pray for wisdom among our leaders.
Wakati kama huu tunahitaji kuwa na hekima kuliko wakati mwingine wote.
Times like this, we need more wisdom than all other times.
Kama unaombea viongozi wa nchi, waombee wawe na hekima.
If you pray for leaders of the country, pray for them to have wisdom.
Haleluya.
Hallelujah.
Jambo la kwanza nakukumbusha tu.
I just want to remind you the first.
Lakini hichi ni kitu ambacho Mungu amenionyesha na akaniambia hichi nataka ukakiseme, usipokisema nitakushughulikia.
But this was what God showed me. I said, this, go and speak it out. Otherwise, I'll deal with you.
Na naomba mnisikilize.
And please listen.
Nimeona hukumu ya Mungu
I've seen judgment of God
dhidi ya viongozi wote wasiotenda haki.
against all leaders who do not do things in the right way.
Naomba nirudie kusema, ninaona hukumu ya Mungu
Let me repeat. I see divine God's judgment
dhidi ya viongozi wote wasiotenda haki,
against all leaders who are oppressive,
wanaoonea na kufanya kwa hila.
who oppress and who conspire.
Upanga wa Mungu umeachiliwa juu yao.
The sword of God is released upon them.
Na baada ya muda
And after some time,
utaona kitu Mungu anaenda kufanya.
you will see what God is going to do.
Ninarudia kusema hivi,
I repeat saying this.
ninaiona hukumu ya Mungu
I see the judgment of God
dhidi ya viongozi wote wasiotenda haki,
against all leaders who don't perform justice, who oppress and who are conspire against others.
wanaoonea na kufanya kwa hila. Niliona upanga umeandikwa,
I saw the sword written,
upanga wa haki,
the sword of justice,
na umeachiliwa juu ya taifa la Tanzania.
and raised upon the nation of Tanzania.
Kuna baadhi ya viongozi ambao
And there are some leaders
wameamua kufanya kwa hila.
who have decided to act by conspiracy.
Wengine wamepewa nafasi za mikoa, za wilaya, za nini, lakini wameamua kufanya kwa hila.
Some of them are given chances in districts and regions, but they have decided to act in rigor.
Nataka wasikie neno la Bwana.
I want them to hear the word of God.
Uko upanga wa haki umeachiliwa.
There is the sword of justice being released.
Hii Mungu aliniambia usiposema nitakushughulikia wewe, ile hukumu niliyoiachia juu yao nitaishusha juu yako.
God said, if you don't say this, I'll deal with you. The judgment upon them will come upon you.
Huu ni wakati ambao viongozi wa nchi wanatakiwa wawe makini mno, wawe makini mno.
This is the time our leaders must be very careful,
Kwa sababu Mungu ameachia hukumu
because God has released judgment
juu ya wote ambao wasiotenda haki,
upon all those people who do not perform justice,
wasiofanya kwa haki,
who do not do things according to justice,
wanaoonea,
who oppress others.
wanaotumia nafasi zao na vyeo vyao kwa ajili ya kuonea. Wanafanya kwa hila kama kukomoa, wanafanya kwa hila kama nini. Naomba unisikilize popote pale ulipo. Biblia inasema mwenye haki, mwenye hekima ulisikia neno la Bwana akaizitafakari njia zake, bali wapumbavu huendelea namna hiyo hiyo wakaangamia vibaya.
The Bible says the wise hear the word of God and meditate upon that, but the fool ignore and are consumed.
Mungu ameamua kuachia hukumu,
God has decided to release judgment,
na hii ni hukumu iliyotoka kwake moja kwa moja
and this judgment from him straight
dhidi ya viongozi wote.
against all leaders.
Kiongozi yeyote ambaye yuko kinyume na haki na anayefanya kwa hila
Any leader who is against justice and is doing things in rigor in order to just oppress others, in order to push others down.
kwa ajili ya kukomoa, kwa ajili ya kukandamiza. Niliona silaha hizo zote ambazo wanazitumia kwa ajili ya hila zikigeuka na kwenda juu yao.
I saw all the weapons they are using against others backfiring.
Zikigeuka na kwenda juu yao.
They turn back against themselves.
Sasa yamkini kama unafanya bila hila ndani ya moyo, Mungu ndo anajua. Lakini kama unafanya kwa hila, nataka nikwambie neno moja, hukumu ya Mungu imeachiliwa juu ya watendakazi wote, viongozi wote wa serikali ambao hawafanyi katika haki. Kwa hiyo kuna upanga wa haki ambao umeachiliwa juu ya taifa la Tanzania,
For there is the sword of justice that they released upon our country.
na ni lazima kanisa liseme. Unajua hii Mungu aliniambia usiposema niliyoyakusudia kuwatenda nitakutenda wewe.
And the church must say, and God said, if you don't say like this, what I planned for them will come against you.
Kwa kiongozi yoyote mahali popote, as far as unasimamia taifa, unasimamia nchi, hakikisha hautendi hila, hautendi ubaya ili kuokoa familia yako na kizazi chako. There is a soul of righteousness.
So any leader, make sure that you don't pervert justice to save yourself and your generation. Kuna upanga wa hukumu.
Bwana ana huzuni sana kwa sababu kuna wengine ambao ni yeye mwenyewe amewaweka kwenye hizo nafasi, lakini wanafanya kwa hila. Jambo jingine ni kuomba kwa habari ya viongozi hao wa upinzani.
Second is to pray for opposition leaders.
Najua kuna kesi inaendelea
I know there is a case going on.
na watu ambao wamefuatilia unabii niliotoa kwa wachungaji na wapi watagundua kitu Mungu aliniambia nikasema juu ya taifa hili. Haya yote niliyasema. Tofauti yangu tu ni kwamba siwezi kusema public ikiwa Mungu hajaniambia niseme.
My difference is that I can't speak publicly if God has not allowed me to speak.
Kwa sababu mwaka huu Mungu aliniambia ni wa kelele nyingi.
Because God told me this year has got a lot of noises.
Watu wanapaswa kuomba kwa ajili yake.
People are supposed to pray for them.
Kwa sababu niliona shimo likimtamani.
Because I saw a pit,
Likimtamani.
the pit that desiring him.
Na nikaona anaingia kwenye ile shimo,
And I saw it was thrown in that hole.
na wale watu waliokuwa wanampigania wengi wakarudi nyuma.
And most of the people were backing him up. Then they went back. They backed off.
Hali aliyopo nayo sasa hivi inahitaji maombi tu.
The situation that is in, it needs only prayers.
Mwenye ufahamu naelewe kitu nasema.
He who was understanding, let them know what I am saying.
It's only prayer can intervene.
Ni maombi tu yanaweza kaingilia kati.
So kama kuna watu wanaoomba kwa ajili ya hayo waombe, kwa sababu
If there are people who pray for that, let them pray, because
niliona nafsi yake ikizamishwa shimoni
I saw is a spirit being buried in a hole,
na wengi wakarudi nyuma.
and many people backed off.
Sasa kanisa na watu wote sisi tuna kazi ya kuombea watu.
So the church and all people, we have one mission to pray for people.
Wangapi wamenielewa? Kwa ni muhimu sana kuomba,
So it's very important to pray,
kwa sababu hali yake na mahali alipofikishwa sasa is the only the prayer of people they can rescue.
because his situation and where he is right now, ni maombi pekee yanaweza yakamwokoa.
Na msisahau maombi aliwahi kumtoa Petro wapi?
And don't forget, prayer once took Peter out of the prison.
But if you fail now,
Lakini ukishindwa,
is in a risk.
yupo katika hatari.
Naliona wengi wakijificha.
I saw men hiding themselves.
So let the church pray.
Kanisa liombe.
Kumbuka cha kwanza nimesema tunahitaji kuombea hekima.
The first I said, we have to pray for wisdom.